Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tuzo ni kitu pekee ambacho Has Billion huwa naona kuwa ni moja kati ya vitu vya maana zaidi kwenye maisha ya kisanii. Endapo ukawa ni moja kati ya watu ambao umebahatika kuingia katika ulimwengu wa tuzo, basi wewe ni moja kati ya watu ambao of course mchango wako ni mkubwa zaidi kwenye maisha ya mziki ama industry ambayo utakuwa umeingia wewe katika hayo maisha yako. Has Billion ikabidi nijaribu kupita katika moja kati ya page ambayo inaitwa Alikiba YouTube channel ambayo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo Alikiba amefanikiwa katika maisha yake ya mziki na mpaka kufikia hatua ya kujipatia tuzo ambayo kwa siku ya leo ameweza kuionyesha kupitia moja kati ya vipindi Tanzania ambavyo vinafanya vizuri zaidi, kipindi kinachojulikana kama The Playlist cha Lil Ommy wa Times FM. Nikwambie tu kitu kimoja ya kuwa katika video zote za Alikiba, video ambayo iliweza kushika nafasi kubwa zaidi iliweza kujipatia views zaidi ya milioni 10, ambayo hii video ilikuwa na views wapatao milioni 14 iliyojulikana kwa jina la Mwana ya Alikiba. Lakini video nyingine ambayo iliweza kumpatia pia idadi kubwa ya viewers ambao waliweza kufanya pia Alikiba aweze kutambulika na idadi kubwa pia ya watu duniani ilikuwa ni video ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Seduce Me. Seduce Me ilikuwa ni video ambayo sio ya muda mrefu sana, kwa sababu hata mwaka haina, ikiwa na wiki 8 tu imeweza kujipatia views zaidi ya 9.5 million, nikimaanisha zaidi ya milioni 9 na laki 5. Lakini tuna video nyingine ambayo iliweza kutoka zaidi ya mwaka mmoja na miezi 9 ambayo inakadiriwa kuwa na miaka miwili exactly. Ilikuwa ni nyimbo ambayo Alikiba pamoja na Christian Bella waliweza kuitoa pamoja, na hii iliweza kumpatia views zaidi ya milioni 7 na laki 9, 7.9 M. Alikiba na Aje ikawa ni nyimbo ambayo imekuwa na mwaka mmoja tu ikiwa na views zaidi ya milioni 7 na laki 7, 7.7 M. Bila Has Billion, hiyo ni moja kati ya vita ambavyo naweza kuambia kuwa Alikiba ameweza kufikia hatua ya kutambulika kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya, jambo ambalo limeweza kumpatia tuzo ambazo zinampa heshima kuliko kawaida, na amejulikana kama nyota wa mchezo of course, na ameweza kujipatia tuzo ambayo ni Plaque, ambayo ni tuzo maalum ambazo huwa zinatolewa kwa wasanii wachache sana Tanzania na nje mipaka pia ya Tanzania. Na moja kati ya category ambazo zimeweza kumfanya Alikiba kuweza kujipatia na kushinda hiyo tuzo zilikuwa ni category kubwa tatu, ambayo sasa sehemu ya kwanza ilikuwa inahusisha Best International Act, mwanamuziki mzuri zaidi wa kimataifa kutokea Tanzania. Hiyo ni category ambayo Alikiba aliweza kuingizwa na kumfanya aweze kujipatia nafasi ya kuwa moja kati ya washindi ambao wameweza kujipatia tuzo maalum ambazo huwa zinagawiwa kwa watu wachache kutokana na mchango wao mkubwa ambao wanakuwa nao kwenye industry. Lakini pia kingine ambacho ameweza kukipokea kama sehemu ya tuzo ni baada ya kuwekwa katika category ambayo ilijulikana kama the best male act, yani moja kati ya wasanii wazuri zaidi wa kiume, na imeweza kumpatia pia tuzo ambayo mpaka sasa hivi Bila Has Billion inaongea ni tuzo ambayo imeweza kumpatia hiyo Plaque Official Awards ambazo Alikiba ameweza kuzipata kwa siku ya jana. Na moja kati ya kipengele kingine kikubwa zaidi ni the most influential act, yani moja kati ya watu ambao wanahamasisha, watu ambao wamekuwa kidogo wakitazamwa zaidi na kufanya watu wengine waweze kuhamasika zaidi. Ni kipengele ambacho Alikiba pia ameweza kukipata na kikamfanya aweze kuingia kwenye ulimwengu wa watu ambao wamepokea tuzo maalum Plaque Awards. Na mbali na hapo pia, labda ngoja nikujaribu kusomea baadhi ya vitu ambavyo vimetoka katika moja ya wasikilizaji wangu ambao wamekuwa wakitune in hapa ndani ya HBTV. Ameweza kusema kuwa mapema leo hii King Kiba official at Kiba ameweza kukabidhiwa Plaque yake, yani tuzo maalum ya Bongo Fleva. Hashtag nyota wa mchezo ameweza kupata kama the best international act, the best male act, most influential act pia kwa mchango wake mkubwa kwenye mziki na jitihada ambazo ameziweza kuzipigania za kupeperusha mziki na bendera ya taifa nje na mipaka ya Tanzania. Ameweza kuinspire watu wengi na kuwepo mpaka leo kutokea zamani kwenye game. Kiba amekuwa ni moja kati ya wasanii wenye nguvu zaidi katika mziki na kufanya kazi nzuri ambazo zimeweza kumwezesha kupokea hiyo tuzo, na ameweza kuionyesha pia kupitia Times FM. The Playlist kikiwa ni kipindi pekee ambacho kinaongozwa naye Lil Ommy, ambacho kimeweza kumfanya aweze kupongezwa na Watanzania walio wengi baada ya kujipatia hiyo tuzo. Pia House Billion ikaona yes, this is the right time boy. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya msanii aonekane kuwa moja kati ya wasanii ambao wana nguvu zaidi? Na je, unafikiri nini kuhusiana na kinywaji kipya cha Alikiba?
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.